Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Zari kaanza kuwajibu mashabiki komenti moja moja. Nimetoka kuletea komenti nyingi sana hapa kwa Zari Boss Lady, wengi wakimlalamikia kwamba Zari Boss Lady bwana amesababisha mpaka amevunja ndoa ya kwake Diamond pamoja na Zuchu, amevunja penzi la Zuchu pamoja na Diamond Platnumz kwa sababu ya ile video yao ambayo waliweza kuiposti wakiwa pamoja. Na Zari Boss Lady bwana amejibu hayo maswali yote. Kama huyu hapa anajiita Philipo Rais WCB, yeye amekuja bwana kwa Zari Boss Lady hapa na kumwambia kwamba Zari, umetuvunjia mapenzi yetu sasa. Zari, umetuvunjia mapenzi yetu sasa. Akaweka emoji za kulia sana. Na Zari Boss Lady akaja akamjibu huyo Philipo Rais wa WCB kwa kumwambia kwamba kwani promotion ya nyimbo inaingiaje kwa mapenzi? Kwani promotion ya nyimbo inaingiaje kwa mapenzi? Kwani kaka ashuti na wanawake wengine? Hebu nitoleeni upuzi hapa. Manake Zari anasema kwamba kwenye ile video yeye pamoja na Diamond Platnumz walikuwa wanapromote ngoma ya mapozi ya kwake Diamond Platnumz ambayo kawashirikisha Blue pamoja na Melody. Sasa hapa manake Zari anasema kwamba yeye hana kosa, yeye alikuwa anafanya tu promotion ya nyimbo. Anasema kwani Diamond Platnumz waga hashuti na wanawake wengine? Hebu nitoleeni upuzi hapa. Kwa sababu kwamba baby Zari bloko huyu aliye comment hivi kwako. Yakaja akasema kwamba du Zari, hiyo kaka sasa unavyoitamka. Mwingine pia akaja akasema kwamba umeyatimba Zari. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba Zari is just stupid. Okay. Huyu akaja akasema pia kwamba kwanza mtu akitaka kuachana na mtu huwa hasemi tunaona kwamba wao tunaona vitendo tu. Hebu asituchoshe bwana. Kwanza mama Diamond Platnumz hamjui kama ni mpenzi wa mwanae. So hapa anasema Zuchu kama kweli yeye ni wa kuachana na Diamond Platnumz, basi hakukuwa na haja ya kuanza kusema oh, mimi naachana na Diamond na nini. Anasema kwamba huyu anasema waga ni vitendo tu, mtu ameshaondoka. Yeye akaja akasema kwamba si au tulie huko kwenu na wewe mama waache hawa watoto waishi maisha yao, Zari Boss Lady bwana. So hapa manake anamwambia kwamba Zari, kwa nini wewe naye usitulie huko kwenu we mama? Waache watoto waishi mapenzi, waishi maisha yao. So manake huyu hapa anaona kama Zari Boss Lady bwana anaingilia sana mahusiano ya watu wengine, kitu ambacho sio poa. Yakaja akasema kwamba toa komwe lako hapa wewe naye. Yakaja akasema pia kwamba wacha ufala wewe. Yakaja akasema pia kwamba achana nao hawa Zari the Boss Lady. Kwani nani anasahau kama ni kwamba kwani ni nani anasahau kama wewe ni mzazi mwenzie, tena alikuwa mume wako hata usipokuwa hata isipokuwa nyimbo hakuna ubaya. Tunapenda hata leo mrudiane, mkalee watoto wenu kwa pamoja, bado ni wadogo sana, hakuna ubaya wowote Mama T. Yakaja akasema mbona yuko kwake, wewe ndo umejileta kwenye peji yake. Hasa kwamba kwani yeye kakuita? Okay. Manake huyu hapa anamjibu aliyesema kwamba we naye utulie huko kwako. Kazi tu kuingilia mapenzi ya uwaache hawa watoto jamani, waweze kufanya maisha yao. So hapa akaja akasema kwamba kwani wewe mbona yuko kwake, kwani yeye kakuita na vitu kama hivyo. Mwingine pia akaja akasema kwamba oh, anasemaje huyo? My IQ and EQ is too high to give you my attention. Akaja akasema he, kumbe Zari Boss Lady unajuaga na Kiswahili. Kwa sababu kwamba anasemaje, Mama T ni mmoja tu, iwe promotion iwe kweli, there is no another Mama T. Yakaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba sidhani kama anytime hiyo Zari Boss, kwamba sidhani kama anytime hiyo Zari Boss Lady is busy securing the big bang, the big bag. Okay, the big bag. Okay. Akaja akasema kwamba ndo ututolee komwe lako hapa. Anasema na IQ yako hiyo. Yakaja akasema my sweet honey Zari Boss Lady, I love you like crazy.
I want you, I want you like crazy. My sweetheart Zari Boss Lady, I really love you so much like crazy. Yakaja akasema kwamba kweli kabisa Madam the Boss, mimi ningelikuwa Diamond Platnumz ungelikuwa mke wangu wa maisha. Yakaja akasema kwamba Zari Boss Lady, you are smart na unajua jinsi hii business ya muziki inavyoendeshwa. Big up sana to you. Yakaja akasema where is Uncle Shakibu? Zari Boss Lady, where is Uncle Shakib? Okay. Wifi ulipo tupo, ukihamia utakapohamia na sisi tunahamia hapo hapo. Yakaja akasema Diamond sister looking so gorgeous. Yakaja akasema shemeji yetu wa ukweli Zari Boss Lady, mnaendana sana na Diamond. Yakaja akasema pia kwamba Zari Boss Lady wewe ni mzuri sana. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje, nampenda sana Mama T. Kazi yako umeifanya vyema na umeimaliza. Akaweka emoji ya kucheka. So wanampongeza hapa Zari Boss Lady kwamba kazi yake imeifanya vyema na ameimaliza. Kwa sababu kwamba kawapa watu ugonjwa toka jana Zari na Diamond, yule kijiti anahangaika kutaka kumvua nguo Zari Boss Lady huko. Da, watu hawana maisha, maana wako very very good kuangalia ya watu. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje, Zari kama umeachana kweli na Shakibu usirudi kwa Diamond Platnumz. Atakuonesha tena madharau ya kuchepuka tena na vidada vya Tanzania. Kama waona twakuonea wivu, hebu jaribu kurudiana naye tena. Yakaja akasema wacha kupangia watu maisha, kwa sababu kwamba ukweli ndo huo. Basi mimi anasema kwamba ukweli ndo huo, basi mimi simpangii, arudi kwa Simba la Masimba aone. Kwa sababu kwamba kuna vidada vya kumfikia Zari Boss Lady kwa uzuri kweli huko Tanzania, au kuna vinuka mkojo tu. Yakaja akasema kwani macho si yapo ya kuona jamani, aone nini tena?
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.